He? Sijui niseme msukule, sijui niseme ni nini jamani. He, mbona umerudi tena? Wesi umeninyea jana ukasema oh, mimi nakaa sijui wapi chumba kimoja kina kunguni, mara nikakupa ugali na mlenda kwa sababu umepata kazi, ukaniambia ni chakula cha mbuzi. Ama sio wewe umerudi kufanya nini? Eh? Nyumbani kwa urafiki na wewe nimeshafuta. Hebu fanya uondoke bwana. Eh, una kazi ya kurudirudi sijui kama kitu gani. Yaani na ulivovaa tokea jana ndo hivyo hivyo umevaa. Inaonekana haujakuwa na sehemu nzuri ya kuweza kukaa wewe, ndo maana umerudi. Na leo nitakuacha hapa nje kwa jeuri yako. Yaani unajisikia eh? Kwa sababu nimerudi. Unafikiri nimerudi kuja kukaa kwenye hichi kijumba chako? Mimi nilikuwa napita zangu njia tu na nikaona nyumbani kwako hapa eh? Kwenye hiki kichumba kimoja. Yaani unanipigia kelele kwa ajili ya chumba kimoja, umenyanyuka tena umetoka na hapa nje kabisa ili majirani wasikie. Sikiliza nikwambie, mimi nina bangalo, nimerudi kwenye bangalo huko, nilikuwa napita tu njia. Kwa hiyo wewe usijisikie sana tena. Shukuru Mungu umeniona mimi mama bangalo, nimekuja hata nyumbani kwako eh. Usiniambie umepita tu nyumbani kwangu. Hicho kidomo kinavyonuka jamani, umepita nyumbani kwangu. Yaani unaonekana wewe hata hujapata chochote tokea asubuhi, na unaonekana tokea jana haujaoga. Rafiki yangu nakwambia utavunda eh? Jeuri yako mimi naijua. Ningekuwa sio rafiki yako kwa miaka yote kweli ningesema, lakini rafiki yangu, cha moto utakiona, na hii dunia itakupiga, yaani itakupiga kama mpira wa kona. Angalia naye angalia anayesema kwamba amepita mlangoni kwako, yaani ukaja kukaa kabisa karibu na mlango wangu rafiki yangu, yaani ndo ulikuwa unapita njia si ile kule, si ungepita kule pembeni? Alafu wewe ndo maana wanakuita msukule, yaani wewe ungepewa sura wewe, yaani ungetusumbua tu nyumba twenyewe tubaya, sura yenyewe mbaya eh? Unakaa hapa una kazi ya kunizalilisha kwa majirani. Aiye, mimi nilikuonea kwanza huruma nikawa rafiki yako. Unaweza ukawa na rafiki tajiri kama mimi? Wewe wacha niende na shughuli zangu. Boss, nimesikia unaniita, ulikuwa una tatizo gani boss? Kuna kitu ambacho ungependa maybe nikusaidie kwa wakati huu? Kwa sababu kuna kazi za wateja ambazo nimeziacha nikaja kukusikiliza mara moja.
Erica, kuna faili ambazo nazihitaji. Hizo faili alikuwa anafanyia kazi Chantel, ni project ile ya Mchikichini. Nataka nizipitie kwa usahihi. Kuna some datas ambazo nimeziona haziko sawa, kwa hiyo nataka asahishe na aeleze hizo data zimekuwaje zikabi missed hapo. Kwa hiyo ndo maana nataka zile faili. Naomba unifikishie hizo faili kwa haraka kidogo.
Sawa boss, hakuna tatizo. Nitazituma kwako na utazipata kama zilivyo. Ziko kwenye deski yangu bado na ndo nilikuwa nazifanyia kazi.
Basi fanya uniletee hizo faili kwa haraka kidogo Erica, ili niweze kuzipitia. And by the way, kabla hujaondoka, unajua Erica, wewe ni binti mzuri sana hapa ofisini. And by the way, kama mtu hajawahi kukwambia, leo mimi Boss Lee naenda wa kwanza nikikwambia wewe ni mrembo kuliko mtu yoyote, na ningependa leo tuwe na dina jioni. Uko tayari? Najua tunaweza tukaenda dinner date pamoja, kwa sababu I'm single na ninavyojua you are single. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinatuzuia sisi kwenda dina. Uko tayari ama umekataa ofa yangu?
Oh wow bosi, haujawahi nipeleka date. I'm so happy. Yaani leo unanipeleka date boss. Niko tayari. Nani anaweza akakataa ofa ya bosi wake? Hapana, haiwezekani. And thank you kwa kuniona ni mzuri, kwa sababu most of the people wanafikiria Chantel ndo mzuri hapa ofisini kuliko watu wote, but I am very beautiful. Jamani, hili jua litanimaliza, litanimaliza, litanimaliza. Wakulugwa, watu wa kwetu mko wapi? Kwa nini mnaniacha hili jua linimaliza? Yaani nimejaribu kujifunika lakini wapi? Yaani linaingia, yaani huku chini nasikia nimeloa kila mahali, yaani ni vimaji tum tum tum. Nini jamani? Je, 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 je. Ai, Maisha mbona yamekuwa hivi? Yaani mbona naadhibiwa, napigwa? Yaani ya matukio nayopigwa, hey, sio matukio ya sasa. Yaani nahisi kama napoteza akili sasa hivi. Mtu akiniona anajua mimi sijui naenda wapi Mungu. Kumbe hata kazi yenyewe Jumatatu mbona mbali. Afadhali hata ningekunywa chai ofisini, ningeficha na mandazi ningekula usiku. Eh? Yaani hapana ganga na jua langu. Yaani nateseka na jua langu. Ya. Uf. Hey, yeah. Haya maisha jamani, nitasimulia vizazi na vizazi. Sara, vipi? Unaendeleaje za toka nilipokuacha? Sasa hivi unajisikiaje? Kidogo umepata relief? Hmm? Chantel, yaani mimi bado nahisi niko kwenye ndoto. Yaani na tumbo linaniuma Chantel. Naona vitu yani haviko sawa. Hapa ndo nataka nilikuwa najiandaa najaribu niende kwanza hospitali kwa sababu yani nimeumwa na tumbo usiku mzima, alafu niko na stress kuliko maelezo. Kwa hiyo afadhali umefika rafiki yangu, kama hauna mizunguko mingi, nisindikize basi hospitali. Sara, inabidi uache mawazo. Kama unavyojua mama mjamzito hatakiwi kuwaza hivyo. Utajiumiza. Halafu pia unamuumiza mtoto. Na pia Sara, mimi nimeshakwambia kila kitu ni kwa sababu. Yawezekana ndio amekuja kwa kuchelewa, lakini huu ndo wakati sahihi wa Mungu. Ametaka kuonekana katika maisha yako. Hebu kuwa na imani Sara. Mi na imani wewe ni mtu mwenye imani kubwa sana. Mpatie your dad nafasi aweze kuzungumza nawe. Kwa hiyo usikae mbali naye kwa wakati huu. Jua kwanza sababu yake, alafu wewe utamuuliza maswali yako ambayo unataka. Hey. Chantel, mi nakuelewa tena nakuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini hiyo nguvu ya kwanza kumuuliza maswali ndo bado sijaipata. Kwa hiyo mimi nadhani nipumzike tena kidogo, alafu nitamtafuta kwa wakati wangu kuweza kujua nini ambacho kilitokea. Okay, sawa basi. Fanya tuende basi hospitali uwai. Maanake hicho kiumbe ulichokibeba ni cha kwetu. Hata kama kingekuwepo sio cha kwetu bado ningekupeleka. Maanake najua swali linalofuatia. Andrea, yaani maisha yanaweza yakakupiga rafiki yangu, yakakupiga pande zote, yaani yakakuburuta. Hebu angalia sasa hivi ninavyomtafuta Sara nikamwombe msamaha, eh? Eti kwa sababu ni mtoto wa bosi. Andrea, lakini na wewe huyu chawa wako haujui mahali anapokaa, kwa sababu mimi na Sara sijawahi kufika nyumbani kwake. Mimi huwaga naishia barabarani, eh? Sasa hapa hebu angalia tulivyomtafuta. Andrea, rafiki yangu, najua unanipenda, unataka mimi niendelee kukaa pale kazini, lakini najiona mikosi ikiniandama kwa sababu ya mdomo wangu. Najua umenikanya sana, lakini sikusikia. Andrea, hebu nisamee kwa hilo, nimesha kutembeza katika hili jua. Pole. Hivi we Zamira, unafikiri mimi yani nakupeleka kwa sababu ni wewe? Namwonea huruma yule mamako anayeumwa ambaye amelala pale chini. Wewe ukifukuzwa kazi, nani atamtunza mamako? Wakati wewe ndo mtoto pekee kwa mama yako. Ndo maana nakuwa natembea na wewe hivi tunamtafuta Sara. Vinginevyo usingeniona wala nisingetoka. Bora tuongee na Sara mapema, ukimwomba msamaha, mi najua Sara atakukubalia, japo umemtendea mambo mabaya. Umetenganisha familia. Sasa hebu angalia, umeenda kuongea na Sharon. Sharon na Sara ni mtu na ndugu yake. Sharon kashagombana na babake. Wewe unafikiri huyo bosi Joseph mwenyewe akija kujua mchezo ulioufanya atakuacha salama? Asante rafiki yangu Andrea, asante sana. Asante sana rafiki yangu. Afadhali yani duniani kungekuwa kuna marafiki 100 kama wewe. Yaani nakwambia wote tungekuwa na marafiki. Mimi sikujua Andrea kama ungenisupport na jinsi ulivyokuwa unanichukia nilichokifanya. Sikujua kama leo hii tungekuwa tunatembea tunaenda kumtafuta Sara. Dad, naomba msamaha. Sikujua ninachokifanya Dad. Najua nimekuambia vitu mbaya sana. Naomba unisamee Dad. Still wewe ni best dad katika maisha yangu. Umepigana kwa ajili yangu. Naomba msamaha wako Dad. Mi siwezi kukaa nikikuona kwamba unakasirika na mimi.
Sharon binti yangu, mimi nimesha kusamehe long time ago, nimesha kusamehe na nilimwambia Marco, sema unatakiwa ubadilike, hiyo behavior yako mimi siipendi mwanangu. Unatakiwa ujue wewe umekuwa mtu mzima. Mimi ningekuwa siwapendi, nisingekuwa na nyinyi mpaka leo hii, na nisinge sacrifice maisha yangu kwa sababu yenu. Yes, shangazi yenu anaweza akawa amewalisha vitu vingi kwa sasa kwa muda huu baada ya mimi kumpata mtoto wangu, lakini mimi mnanijua miaka yote.
Na ningetaka nyinyi niweze kuoa mwanamke, ningeoa nikamleta hapa, bado msingeweza kuniambia chochote kwamba nisioe. Hapana, kwa sababu mimi ndo ambaye nina maamuzi yangu binafsi, lakini niliwaheshimu watoto wangu, nikaamua kuwatunza na kuwalea.
Yes dad, nimeelewa na nimeelewa makosa yangu. Naomba unisamee dad, sitorudia tena. Lakini for the case ya huyo mtoto wako mwingine, mimi nadhani kumleta hapa nyumbani haiwezekani kwa sababu mimi tayari nimeshagombana naye.
Hivi Sharon, unajisikiliza lakini mwanangu, sasa umekuja kuomba msamaha wa nini hapa wakati bado haujamkubali dada yako, wakati yule mimi pia ni mtoto wangu, eh? Kama unashindwa kumkubali dada yako, maana yake ni kwamba hata mimi mwenyewe umenikataa. Yes, as your dad.